Kwamba Mungu anaweza kutengeneza maisha yetu upya, anaweza kutengeneza maisha yangu tena upya na kutengeneza maisha yako. Wafaransa wanasema anaweza kurestore maisha yetu. Tunasoma neno la Mungu kwa Ufunuo wa Yohana sura yake ya pili, sura ya pili na mstari wake wa kwanza. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Mstari wa 4, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika pahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Amen. Tumesoma kwa Ufunuo wa Yohana, na kwa sura hii Yohana anachukuliwa katika maono, kufunuliwa, kuonyeshwa na Mungu hali ya kanisa duniani kwa nyakati za mwisho. Na wakati tunasoma hii nafasi, tumesoma habari kwamba yeye ambaye Yohana anaonyeshwa vinara saba, hivi vinara saba ni makanisa saba ilikuwa katika Asia. Anaonyeshwa pia nyota saba. Hizi nyota saba ni malaika wa makanisa saba. Biblia inasema kwamba hawa malaika wa makanisa haya au wa kanisa la Mungu duniani kwa nyakati za mwisho, Mungu anawashikilia katika mikono yake. Lakini maandiko yanasema kwamba Yesu anatembea katikati ya vile vinara, yaani Yesu anatembea katikati ya makanisa. Hapa nataka kusema kwamba mali ya Yesu duniani, tresoro mkubwa ya Yesu duniani, utajiri mkubwa wa Yesu duniani ni kanisa. Na Yesu anaangalia sana na kukesha kwa ajili ya kanisa. Lakini ningesema pia watumishi wa Mungu, Mungu yeye mwenyewe anakuwa nao katikati ya mikono yake. Yaani sisi hatuna haki, hatuna hata kisababu kimoja cha kuwahukumu au kuwa na maneno mazito kwa ajili yao. Bado la Bwana ambaye aliwaita akawapa kazi. Sasa ni kazi ya huyu Bwana yeye mwenyewe kushughulika na mambo yao. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ndipo watu wengi wanapoteza baraka, wanahangaika sana kusema sema juu ya watumishi wa Mungu. Ile iko distraction. Ningesema hivi, kanisa hili la Efeso ndani yake kulionekana mambo mane ambayo Mungu amefunulia Yohana. Jambo la kwanza, Mungu amefunulia Yohana kwamba hili kanisa lilikuwa na matendo mema. Baada ya kupokea Injili, Zake. Na Biblia na Waswahili wanasema fanya mema na uende. Maandiko yanatuambia tusichoke katika kutenda mema. Huyu ninayesema ni Mfalme Daudi, katika sema Jonathan mtoto wa Sauli alinitendeaka mema mu maisha. Jonathan alishakakufa na Sauli alishakufa, watu walishasahau. Akasema, je, hakuna mtu ambaye amesalia ndani ya lile jamaa nimtendee mema kwa sababu ya baba yake Jonathan? Amen, amen. Watu wakamwambia kungali mtu moya kale kamutu ni kakilema kanakaa kule kumilima milima Lodebari. Lodebari ilikuwa nafasi ya kudharaulika, ni nafasi ilikuwa na heshima, ni nafasi ya pembeni, hakukuwa barabara ya mzuri, labda hakukuwa électricité, labda hakukuwa hata maji ya Regideso. Lodebari haikukuwa hata na leader. Batu yote ya Lodebari walikuwa tabani, batu ya chini chini, viatu vya tabani tabani. Mfalme akasema mwende kumulete kwa sababu ya wema ambayo baba yake alifanyaka. Amen, amen. Batakumbukiaka watoto yako kunini? Batakumbukia jamaa yako kunini? Batakukumbukia kunini? Akaletwa, akaketishwa kwa meza ya mfalme, akakula chakula pale maisha yote, akarudishiwa mashamba za baba yake, naye akaanza kubariki watu wengine. Lakini wakati wanaenda kumwita akasema, na mie mwenyewe nafanana imbwa ya kukufa, mfalme anaweza kuniita? Mungu akujalie uangalie matendo yako, matendo yako. Hii ni matendo ya Dorcas, hii ni matendo ambayo tunaongea ya Jonathan, lakini na mimi Mungu anisaidie matendo yangu, matendo yako. Siku moja nilikumbuka watoto wangu fulani wachache, nikasikia kama mbona watoto najaribu kuwasogelea na watembelea, lakini kwa sababu wanakuwa mbali na mimi, nikaanza kupanga kwa matendo tu kidogo kidogo sana. Kasema huyu katendo kadogo haka, na huyu katendo kadogo, na huyu katendo kadogo, na huyu katendo kadogo. Nikaanza kuona vitu vidogo vidogo sana kwenye nilifanya kwa ajili yao, na nikaanza kuomba ile usiku. Na kesho yake niliona mtoto mmoja anatuma kopo ya bleba, anatuma na viazi kidogo ya pomme de terre. Apewe sifa Bwana Yesu. Wapendwa, kanisa hili ni kanisa lilipata taabu, walipata taabu kwa sababu ya Yesu. Siku zingine tunaweza kuitika tupate taabu kwa sababu ya Yesu. Wapendwa, nataka kusema hivi, kuna faida zingine tunaweza kupoteza kwa sababu tu ya Yesu. Leo kuko watu iko na ujanja sana ya kunyanyasa wengine, na ukitaka kusema na kupigia kelele kusudi ya kuchafue, lakini ukiona mtu anataka kuchafua reputation yako, kuna vitu vingine unaweza kuachilia, si kwa sababu uko mjinga. Wewe ukiachilia, Mungu ataachilia. Pewe sifa Bwana Yesu. Unaweza kuachilia, mtu anafikiri kama wewe uko mjinga, lakini mbingu wakati zitaona zinashughulika. Amen, amen. Yohana anafunuliwa kwamba ili kanisa lililaumika, lilikuwa na lawama. Lawama kwa Kiswahili kingine iko sawa vile mambo manyonge, mambo manyonge, mambo madhaifu. Madhaifu ilionekana kwa kanisa la Efeso. Ilifika wakati ambao wengine waliacha upendo wao wa kwanza. Na wakati ninasema juu ya upendo wa kwanza, ninasema kitu kinaitwa négligence de la relation avec Christ et la pratique de l'amour du prochain, yaani kupuuzia ushirika na Mungu na kuacha kuishi upendo wa ndugu. Ushirika na Mungu unakuwa na gharama yake. Amen, amen. Nasema ushirika na Mungu una gharama yake. Sawa vile mtu Tumeingia kusudi apate mavuno mazuri, na ushirika na Mungu uko na gharama yake. Unahitaji kutembea katika utakaso, unahitaji kutembea katika maombi, unahitaji kutembea na Mungu kwa njia mbalimbali katika hofu ya Mungu, ili kuchunga ushirika na uhusiano wako na wangu vizuri mbele za Mungu. Lakini pia ushirika wetu sisi kwa sisi, upendo wetu sisi kwa sisi, upendo una gharama yake. Nasema tena, upendo inakuwa na gharama. Kama mtu akikosa kujua gharama ya upendo, inakuwa shida sana. Na gharama ya upendo inadhihirika kwa njia ya matendo, matendo mema kwa wengine, mawazo mazuri kwa ajili ya wengine, kuombea wengine, kuhudumia wengine na kadhalika. Neno la tatu, anafunuliwa kuhusu shauri kwa hili kanisa. Anasema kuhusu shauri kwa kanisa la Efeso, shauri kwa kanisa la Kristo siku za mwisho. Kumbuka wapi ulipoanguka ukatubu. Pana watu wengi wameokoka, wameitwa na Mungu, wakapokea Yesu kwa furaha sana, wakanyenyekea, wakatulia, wakapenda watu wa Mungu na wakapenda Mungu na wakapenda kazi ya Mungu. Kila mtu anajijua, kila mtu anajijua, na tunajuana kidogo kidogo humu, kidogo kidogo, si wenyewe labda tumeishi sana miaka ya kutosha, tunajuana kidogo kidogo. Upendo wa kwanza, namna ulitembea mbele ya Mungu, labda uliimba hauimbake, uliomba hauombake tena, ulihubiri hauhubiri tena, ulitembelea watu hautembelea watu tena, ulibariki watu kivitu kipesa hauwezi tena kuifanya, ulitoa sadaka lakini unazitoa na manung'uniko. Useme nini kwa habari ya upendo wa kwanza? Tutajengana, tutaelewana,